Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2022, juma la pili la Pasaka, mwaka C wa Kanisa, na anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Mbezi, kibanda cha mkaa ijulikanayo kama Agape Center. Na masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 hadi ya 37, na Injili ni Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 15. Na sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini, amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Mkristo wa kweli ni yule ambaye ni mwaminifu, ambaye anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Mkristo wa kweli na mwaminifu ni yule anayekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, anayesikiliza maongozi na mafundisho ya Roho Mtakatifu kila wakati. Huyo ndiye anayeweza kutenda kwa kadiri ya Roho Mtakatifu na ndiye anayeweza kuwa Mkristo mwaminifu na mkweli na mtiifu. Mara nyingi sana tunatenda kwa kadiri ya akili zetu na tunajaribu kufikiri na kupanga mambo yetu. Tunasikiliza akili na mawazo yetu na hisia zetu bila kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya lolote. Hata tunapoimba wimbo ule wa Roho Mtakatifu sekwensia, tunasema kwamba bila nguvu yako wewe mwanadamu hana kitu, kwake yote yanakosa. Sasa mara nyingi tunamweka Roho Mtakatifu pembeni, tunaweka mambo ya Mungu pembeni, tunaweka hekima ya Mungu pembeni, alafu tunasikiliza akili zetu, tunatumia akili zetu, tunatumia mioyo yetu, tunatumia hisia zetu badala ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu na kutawaliwa naye. Hata wakati mwingine sisi wanadamu, kuna wakati tunataka kumkosoa Mungu, kuna wakati tunataka kumuongoza Mungu kwa kutanguliza hisia zetu na matakwa yetu na yale mambo tunayotaka sisi bila kusikiliza Mungu anataka tufanye nini. Yafaa tuwe tayari kuelekezwa, tuwe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu, tuwe tayari kusikiliza lolote kutoka kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi wetu. Yesu Kristo aliongozwa na Roho Mtakatifu siku zote na alitenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu siku zote na akatenda vema. Kama yeye Yesu Kristo aliye Mungu aliongozwa na Roho Mtakatifu, sembuse mimi ambaye ni mwanadamu mwenye madhaifu na mapungufu, ninahitaji zaidi kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakualika kipindi hiki, fungua moyo wako ili Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya moyo wako. Fungua akili yako, acha milango na madirisha ya akili yako vifunguke, Roho Mtakatifu aingie kwenye akili yako, kwenye roho yako, kwenye nafsi yako, kwenye ufahamu wako, apate nafasi ndani yako, afanye makao ndani yako, aweze kukuongoza siku zote. Na kuzaliwa kwa mara ya pili kama anavyosema Ni kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kuanza maisha mapya yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine ni kukubali kutawaliwa, kuongozwa na kuzama ndani ya Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu na kutenda kwa kadiri ya Roho Mtakatifu na kuwa mpya ndani yako siku hadi siku. Na Roho Mtakatifu atabadilisha hata mawazo yako, tabia zako, mwenendo wako, namna yoyote ile, lugha yako, matendo yako, na kisha utakuwa kiongozi mzuri, mwenye maono mazuri na namna iliyo nzuri, na Mkristo ambaye ni mwaminifu na msikivu, ambaye daima atatenda kwa kadiri ya mpango wa Mungu na si kwa kadiri yake mwenyewe. Ninakuombea baraka na neema za Mwenyezi Mungu ziwe nawe, na Roho Mtakatifu apate nafasi katika maisha yako, akutawale na akuongoze, na Mungu awe pamoja nawe.